Ile fixture tu kutoka ile tunacheza na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo hata wachezaji wangu wote target yao kubwa sana katika mechi ya Kaizer Chiefs. Kwa hata mechi ya tutakacheza na jamaa zetu wa Kidimbu FC itakuwa kama mechi tu ya mazoezi yani, itakuwa kama mazoezi, sio kwamba mechi ambayo tutatumia nguvu kubwa sana, maanake sana sana mpaka sasa hivi wao wenyewe tu watupangie tuwafunge goli ngapi nini basi.
Kutoka kuwa kwa mtani wa jadi mpaka kwenye mechi za mazoezi. Yanga leo hii Simba anafanyia mazoezi kuelekea kwenye mechi za kimataifa.
Ndio maana yake sikutokana na hali ya maisha ambayo wenyewe waliwachagua. Unajua wale na sisi sasa hivi vitu viwili tofauti. Unajua sisi tushatoka sana nao, tushaachana nao parefu sana. Kwa hiyo tushaachana. Yaani kwa mfano ukiangalia hata kwa mfano waliocheza nao jana wale madogo walikuwa wanalalamika lalamika, au sio? Wale madogo eti nao sasa hivi nao wanaonekana wanaujua mpira eti walijiachia. Kwetu sisi wale wajiachiaji wanapaki container. Sasa ukishaona timu ambayo tayari inataka kukuzoea kwa staili ile, ujue tayari ushafeli. Kwa hiyo mimi wale sasa hivi nishatoa kwenye mpira, labda baada ya miaka mitatu ya nyuma ya ijayo kwa mbele ya safari, lakini kwa sasa hivi hamna kitu kwangu mimi.
Tuzungumzie sasa Kaizer Chiefs ambao unasema kwamba hiyo ndo mechi yenyewe ya kukutana wababe ambao wanajua mpira. Kwa namna Simba yako ilivyo sasa na safari ya kuelekea nusu finali unatoboa?
Kwa Kaizer Chiefs wale pale, kwanza ratiba nashukuru sana imekuwa kwetu nzuri sana. Wale Kaizer Chiefs nao kitakachowaponza jezi, nasikia wanaona jezi kama za jamaa zetu. Kwa hiyo wakae makini sana. Kwa hiyo wakae makini sana, ujue mnyama Simba akishaona vitu kama vile huwa anapandisha monkali. Kwa hiyo wale tutapiga nje ndani kwa timu yangu mimi jinsi ninavyoiona, kwa sababu nikiangalia tu kikosi changu wale hawana wachezaji ambao wana kasi kama ukiangalia kwa mfano Konde Boy yule pale jinsi kasi aliyokuwa naye, wale mtu kama yule hawana. Ukiangalia mtu kama Chama ambaye anaweza kakana mpira akaenjoy akafanya vyovyote akapiga pasi za kupiga tobo, kwa wale hawana. Na wachezaji mimi ambao wanaojielewa wengi pale katika timu yangu, ukiangalia kama Onyango yule pale, Onyango yule pale, ukiangalia OCD yule pale, miguu ya chuma, kichwa chuma, kiwiliwili kifua ndo kidogo kama ngozi ngozi ya kibinadamu binadamu.
Unawapa sasa salamu gani sasa kuelekea Mei 8 ndio mchezo ambao unafuatia?
Watu wache wenyewe uwanjani tujae sisi, wao waje pungufu. Wakija wengi kwa kweli watazalilika sana. Sisi tumejipanga hiyo mechi yao tarehe 8 tuko wengi, wako tuko wengi sana ambao hasa mikoani wale wote wale waje wale wote wa mikoani, ndugu zangu wote wa mikoani koani wale Wasongea si wale wote wakina wote, yani waje matawi yote ya Simba Sports. Waje kupata burudani, waje kupata burudani. Wao kwenye mechi yao sana sana ile pilau ya mawe kachumbari ya miba pilipili ya misumari inaweza ikawakutia wale jamaa. Na hiyo mechi sana sana tunaweza kupiga pasi kama milioni 7 hivi kwa ajili yao. Sababu wao hawajui kupiga pasi sana sana mipira ile juu kwa juu. Si umeona kwa mfano kama game leo pasi milioni 5 ile na kitu. Tuna enjoy, yani unaangalia namna hadi mtu unaona malueluwe namna hii. Mpira ndio vile kakangu.
Okay, shukrani sana.
Pamoja pamoja. Simba nyatiwe na Simba soko.